Huku tunapanda mara chache, wakati maji yakipata utulivu hatuna tatizo, lakini maji yakileta shida, yakipungua kiangazi, huku tunapanda ili kuja kuona ni nini sababu inayofanya maji haya kupungua, na tukiona kama iko chini ya uwezo tunayafanyia matengenezo yale kama ni madogo.
Changamoto gani mnaipata mnapokuja kutoa huduma huku?
Changamoto tunayopata kuja huku ni umbali uliopo kati ya nje ya msitu na ndani ya msitu. Kilomita tunazotembea ni kubwa, lakini pia kuna kupanda kushuka, kupanda kushuka, hali ambayo
Mnatumia kama masaa mangapi hivi labda
kama masaa 2.5
kufika kwenye chanzo, si ndio?
Ndio. RUWASA inasaidia, inasimamia hivi vyombo kwa sababu chombo kinachotumia hiki chanzo sio kimoja. Kwa hiyo RUWASA ni chombo kinachosimamia hizi jumuiya 4 ili ziweze kufanya matengenezo madogo, au na pale panapotokea matengenezo makubwa, RUWASA wanasaidia kutuletea mafungu, aidha kupitia mfadhili wakimpata au namna nyingine yoyote.
Nishakaribia kabisa. Nifika hapo.
Yeah.
Chanzo hiki ni chanzo kimojawapo ya vyanzo vilivyoathiriwa na mafuriko ya maji yaliyotokea katika wilaya ya Hanang' Disemba tarehe 3. Katika chanzo hiki tulipata ufadhili kutoka shirika la WaterAid ambao walitusaidia takriban zaidi ya milioni 150 kuweza kurekebisha chanzo cha maji na pia kurekebisha miundombinu ya maji ambayo kulikuwa na makorongo kadhaa yaliyochukuliwa na maji sehemu tatu, bomba zilichukuliwa na maji kwenye makorongo, na pia chanzo hiki cha maji kilikuwa kimeharibiwa kabisa na mawe na miundombinu ilikuwa imefukiwa na tope na mchanga pia na mawe. Na pia katika mradi huu wafadhili watusaidia kurepea huduma ya maji katika mji wa Nangwa ambapo kilomita 2 za mabomba ziliweza kulazwa na kufukiwa ili kuweza kupeleka maji katika kata ya Dirma na Wareta. Kwa ujumla mradi huu unahudumia kata 4. Kuna kata ya Dirma, kata ya Wareta, kata ya Measkron na kata ya Nangwa. Kwa ujumla ndio kazi iliyofanyika hapa. Na mradi huu unahudumia idadi ya wakazi wapatao 21,000 katika kata hizi 4 na vijiji 11 ambapo viko katika kata nilizozitaja.
Hali ya urejeshwaji wa huduma ikoje baada ya matukio yaliyo la Disemba 3?
Baada ya ukarabati uliofanyika, wananchi wanaendelea kupata maji, huduma inaendelea, lakini kuna changamoto mvua, kwa sababu bado inaendelea kunyesha, na kadiri ya wataalamu wa hali ya hewa mvua itaendelea kuwepo mpaka mwezi wa 5. Kila mvua ikinyesha, chanzo kinaendelea kufukiwa na maji tena na matope tena pia na mawe. Lakini tunashukuru uongozi wa jumuiya ya watumia maji na vijiji ambavyo vinahusika katika vinavyohudumiwa na chanzo hiki, huwa mara kwa mara wanakuja kuondoa hayo mawe na matope yanayozidi kurudi kwenye chanzo hiki. Lakini maafa zaidi hayajaweza kutokea kutokana na mvua zinazoendelea tena, ni yale ambayo yameshatokea.
Mafuriko yaliyotokea hivi karibuni kiliharibiwa sana miundombinu yetu hii ya asili na miundombinu iliyokuwa imewekwa hapo kabla na mawe na maporomoko ya udongo, lakini tunawashukuru ndugu zetu wa WaterAid ambao wametuunga mkono, wameunga mkono jitihada za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuja kutuongezea pesa kupitia ndugu zetu watu wa RUWASA na kurekebishia hii miundombinu. Na kama mnavyoona maji kwa sasa yanaendelea kupita vizuri na wananchi wetu wanapata huduma ya maji bila shida. Na ikumbukwe hiki chanzo cha asili cha maji yetu kutoka Mlima Hanang' kinahudumia wananchi zaidi ya 21,000 kutoka kwenye vijiji zaidi ya 11 katika wilaya yetu hii ya Hanang' katika kata tatu, kata ya Dirma, Measkron na kata ya Nangwa.
Una wito wote labda kwa wananchi wanaopata huduma kupitia hiki chanzo?
Wito wangu kwa wananchi na vyombo vya watumia maji ni kuvitunza hivi vyanzo, ni kuvitunza kwa kuvienzi sana, kuvitunza kwa umakini mkubwa, lakini sina shaka kwenye hilo kwa sababu hata leo tupo na wananchi hapa, tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya usafi, kuweka chanzo chetu kikiwa salama. Kwanza tutunze chanzo chetu cha maji kwa kutokichafua, kutosababisha madhara yoyote kwenye miundombinu yetu ili tuweze kukitumia kwa muda mrefu zaidi.
Tunachopigania watu wanaotumia chanzo hichi, vijiji 11 pamoja na kata 4, tunachopigania ni kupata vyanzo mbadala ambavyo vinaweza kutusaidia vipindi vya kiangazi ili wananchi wapate hizi huduma, kwa sababu hizi huduma zikifika mwezi wa 9 watu tunaanza kugombana, tunaanza kugombania yale kidogo, mgawanyo unakuwa shida. Kingepatikana chanzo mbadala, watu labda tungepata ahueni. Lakini pia tujue hiki chanzo chetu ni cha population ya miaka mingi mbele. Idadi ya watu imekuwa kubwa, maji haya ni kidogo. Kwa hiyo serikali, wadau mbalimbali, tunawasihi watuone kwamba Nangwa, Wareta, Dirma na kata ya Measkron hatuna maji yanayotosha. Jitihada za RUWASA ni kubwa, kwa sababu sisi kama chombo, kama wananchi, tusingeweza kuwapata wafadhili hawa bila jitihada za RUWASA. Kwa hiyo jitihada zao ni kubwa, hasa pale panapohitajika matengenezo makubwa. Matengenezo madogo jumuiya zinachangia. Kwa Kwa hiyo matengenezo madogo tunafanya wenyewe. Jitihada za RUWASA ni kufanya matengenezo makubwa. Zina nani, RUWASA wanasaidia, ni si RUWASA wilaya tu, RUWASA wilaya na mkoa. Panapokuwa na matengenezo makubwa ndio wanaotusaidia kutupatia wadau. Kwa mfano shirika la WaterAid tumeipata baada ya watu wa RUWASA kutuambia kuna wadau wamepatikana, tunaomba nendeni nao kwenye chanzo. Na katika matengenezo haya WaterAid wanapopeleka hela nyingi vile, sisi tunatumia asilimia ndogo. Kwa hiyo jitihada bado ni kubwa na tunaendelea ushirikiano na RUWASA ili tuweze kupata ufumbuzi wa maji wa mto Nangwa.